Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana baada ya hii interview ambayo Zari Boss Lady bwana aliweza kuifanya na Millard Ayo kipindi ameachana na Diamond Platnumz, ambako Millard Ayo bwana waliweza kumfata kule South Africa na kufanya naye interview na alifunguka vitu vingi by the way. Na moja kati ya kitu ambacho aliweza kukizungumza ni kwamba yeye bwana katika maisha yake yote ambapo alikuwa na Diamond Platnumz hakuwahi kumchiti Diamond. Aliapa kabisa kwamba bwana kama anasema uongo basi yeye, mali zake, watoto wake, kila kitu kipotee. Yani yeye afe, watoto wake wafe, mali zake zipotee. Yani kama anasema uongo, Mungu ampe adhabu hiyo. Unaona bwana. So kwa kusema hivyo watu wakasema okay, inawezekana ikawa ni kweli huyu mwanamke bwana hakuwahi kumchiti Diamond Platnumz.
Achana na Diamond. Sasa ukweli kabisa, mimi I never cheated on Diamond. Miaka karibu tulikuwa tunaingia miaka 4. Over my life, over my kids' life, to lose everything that I own today, including my soul. Mungu kabisa is my witness. I never cheated on that man.
So hicho ndicho ambacho aliweza kukisema kwamba shahidi yake Mwenyezi Mungu hakuwahi kumcheat Diamond Platnumz. So huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu, hebu njoo jifunze kitu hapa. Kama Zari Boss Lady hakuweza kumcheat Diamond, lakini Diamond Platnumz aliweza kumwacha, vipi wewe? Huyu akaja akasema kwamba mara malaika yupo anasikia. Huyu akaja akasema kwamba hayo meno sasa mdomoni, kwa sababu kwamba yalipita yaacheni jamani, kwa sababu kwamba da pole Zari, pole sana jamani, kwa sababu kwamba Zari mimi nakuelewa sana, kwa sababu kwamba jamani mama mkwe pole aisee, kwa sababu kwamba kaongea kwa hisia kali sana. Yeye akaja akasema anampenda sana Zari, kwa sababu kwamba mbona wewe ulimwacha mume wako? Yeye akaja akasema kwamba Zari tuliaga basi ka. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa Zari, hata mimi sijawahi cheat. Huyu mwingine pia akaja akasema sure mami, anasema kwamba ulivyo hapo naamini kabisa 100%. Kwa sababu kwamba Zari alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz, asingeweza mcheat. Akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba we mwanamke ndo washoka. Yeye akaja akasema kwamba sasa Nillan ikawaje jamani? Yaani watu ni wajinga eti kama sasa unasema kwamba haujai kumcheat Diamond Platnumz, vipi kuhusiana na Nillan? Da. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Yeye akaja akasema kwamba 4 years hata ikuwa imekomaa. Yeye akaja akasema mbona kama anaumia, yani huyu mama mpaka leo bado anamfikiria Mondi tu jamani. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu alisema ataolewa? Shida ya watu wengi walionayo ni kumuonea huyu binti. Huyu sijui vikalio, wengine wao mbaya, hao wazuri wamepitiwa kama upepo, wala hatukuona makubwa waliofanyiwa kabla zaidi ya kutumiwa tu. Kama na yeye Zuchu kajiekeza tu hapo, kajiekeza tu hapo kwa maslahi yake, mtajuaje? Anasema kwamba mara kiitwe malaya, wakati wengine tunajua wanafanya uhuni kwa kujinadi haswa, ila kwa kuwa nje ya Tanzania mnawapongeza. Anasema kila mmoja atalipwa kwa matendo yake jamani. Huyu akaja akasema kwamba hata akimchiti hamuachi, sisi tunajua kupenda tu, hatujui waga kuacha. Kwamba Wazanzibari wenyewe wanasema wanajua kupenda tu, kuacha waga hawajui. Kwa sababu kwamba sasa mwanaume gani asiyechiti jamani? Huyo si Anisi? Yakaja akasema kwamba kwani kuna mwanaume asiochiti jamani? Zuchu atulie tu, akae nafasi, aangalie nafasi yake, aachie wengine. Muhimu ni yeye ajielewe, kwamba muhimu ni yeye ajielewe. Kwa sababu kwamba fuata yako Zuchu atakutoa roho. Kwa sababu kwamba kikija Bongo kwenye interview lazima jina la Diamond Platnumz liwepo. Anasema mbona Wema Hamisa wenzake wame move on.
Yeye anashindwa kumove on, na vile Diamond Platnumz hajaposti chochote kuhusu birthday ya Tiffah, basi hapo roho yake ndo inazidi kumuuma kweli kweli. Kwa sababu kama mwanamke kama umeachana na mtu, mwanamke kama umeachana na mtu na upo ana mwingine, wacha kushinda kumuongelea ex wako. By the way, hii ni video jamani ya zamani, ni makumbusho tu. Mwingine pia akaja akasema yes yes, boss lady kasema ukweli kabisa, na Diamond ndio alikuwa na makosa, kwa sababu kwamba lakini si imeshapita. Diamond Platnumz ana maisha yake, kila mtu anashughulika na ana vyake. Huyu akaja akasema si ni interview ya zamani, sijui kwa nini wameileta tena jamani. Kwa sababu kwamba ukipenda mwanaume kuchiti inakuwaga ni ngumu sana. Sema wanaume hata uheshimu vipi, naye anapenda kweli kweli, naye anapenda asipopendwa. Naona bwana kwamba wanaume ndivyo walivyo. Ukikuta mwanamke anampenda, yeye hampendi. Anapendwa asipopendwa. Lakini pia hata mwanamke inakuwaga hivyo hivyo. Mwanamke mwingine anaweza akawa na mwanaume anapendwa kweli kweli, lakini yule mwanamke haoni thamani ya ule upendo ambao anapewa na mume wake. Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Yakaja akasema kwamba sasa nyie mnajua friendship with benefit. Anasema ndo hiyo Diamond na Zuchu, kwa hiyo wala msijisumbue katika penzi lao. Kwa sababu kwamba hao wengine waliolewa, Simba hajawahi oa, so yote ni friend with benefit. Anasema kuna jipya, wote walipitia mule mule bila ndoa. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu wachaneni naye jamani, mnajisumbua tu kufufua yaliyopita. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha bwana hapo kwa Zari Boss Lady video hii ya zamani. Wewe sijui una maoni gani bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.